Habari ya muda tena, ndugu watazamaji na wasikilizaji, tuko katika darasa, naendelea na wanafunzi hawa baada ya kuwafundisha mimi kama mwalimu mfano wa mkoba huu wa Mama Afrika mkubwa ndo kama huu mnaouona tayari umeshaisha, na kipochi cha mkononi kwamba unaenda sehemu ambayo hutaki kuchukua huo mkoba mkubwa, unataka uweke simu pamoja na fedha. Kwa hiyo utachukua hichi kidogo utaweka humu na utaendelea kama kawaida. Lakini sikuishia hapo, wanafunzi wangu na wenyewe pia walifanya majaribio ya kutengeneza mkoba mkubwa na kipochi kidogo. Sasa muone na wenyewe wamefika hatua ya mwisho mwisho walivyotengeneza na bado wanamalizia. Kuna baadhi ya mikoba mnaiona huu hapo umeshaisha na huu anaenda kumalizia, pamoja na PFC ambaye ameshona kipochi kidogo kama hichi cha kwangu, sababu tulikuwa na ambassador YA pamoja na watafuta njia. Tutawaangalia jinsi wanavyomalizia mikoba yao wote wawili. Karibuni kwa kuwatazama. Huyu tunamuona ni mtafuta njia, anashona kipochi kidogo na anatoa uzi wake, anafanya finishing katika kipochi kidogo cha mkoba. Mkoba mkubwa ni upi? Kama huo ndio ule pale unashonwa na Erika kutoka kanisa la Sawa. Lakini huyu Pathfinder yeye anatokea kanisa la Kishiri. Tunamuona ni mdogo lakini anajua. Wazazi tuwafundishe watoto majumbani. Huyu ananiambia mama yake ni fundi. Fundisha. Kuona sana. Mama yake abarikiwe sana. Nimefurahi kwa kweli. Sababu umemalizia, kigeuze. Jamani, kina mama mlioko nyumbani mnaona? Binti kafundishwa na mama yake. Mama yake ni fundi. Tutamuuliza baadaye yuko darasa la ngapi. Atafunga hiyo zipu yake tuone kipochi chake hicho kimekaaje. Safi, kata uzi. Wakati tunaendelea na umaliziaji, napenda nimuulize ajitambulishe yeye mwenyewe majina kamili na anasoma darasa la ngapi na nani alimfundisha. Kifunge tu kipochi chako ukiweke hapo. Tumeshakiona, simu inaingia pamoja na fedha. Ehe, safi sana. Ndio hicho kama mnavyokiona hapo kipochi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraha ya Maneno.
Unaitwa?
Kwa majina naitwa Baraha ya Maneno.
Kutoka kanisa gani?
Natoka kanisa la Kishiri.
Nani aliyekufundisha kushona na ulianza ukiwa na umri gani kujifunza kushona cherehani?
Mama ndio aliyenifundisha kushona na kunifundisha mimi. Mimi nilijua kutokana na yeye akiwa anashona.
Ulikuwa unamwangalia anavyofanya?
Ndiyo.
Sasa hivi uko darasa la ngapi?
Niko darasa la 6.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda fani ya ushonaji toka ulivyomwona mama yako akishona. Kwa hiyo na wewe uliitamani?
Ndiyo.
Mama yako abarikiwe, ninafurahi sana. Sasa tunahamia kwa Binti ambaye ni YA, yeye anaitwa Elika, atajitambulisha, labda atuambie kwa kifupi huu mkoba ametumia vipimo gani naye amefanyaje, huenda ikawa tofauti na ya kwangu. Ajieleze anaitwa nani, kanisa gani, mkoba wake una upana gani, alianza kushona kipi na kipi. Karibu.
Nilifika hapa kambini ni fundi, lakini nilikuwa sijui kushona mikoba. Kupitia Madam Shukuru amenifundisha kushona mikoba. Tulianza tukapima urefu wa mkoba 15 na upana wa mkoba 14, na baadaye kwa ndani tuliweka lining na sponji ili mkoba wetu kukamilika. Baada ya hapo tuliunganisha kama unavyoona hivi, mkoba ulikamilika. Kama naona nataka kujiunga na sisi, wasiliana na Madam Shukuru, namba zake za simu atakutajia. Karibu sana kwenye darasa letu.
Mnasemaje jamani? Kuna mtu mwingine mwenye neno anaweza kuongea? Sababu hapa kuna watu wanatutazama, wanatusikiliza, kuambia kitu. Jitambulishe na utuambie. Sogea.
Asante wapendwa watazamaji na wasikilizaji. Neno ambalo nataka kuambia katika siku hii ya leo, unapokuwa na kipaji au na ndoto yako, wewe unaitumia vizuri na usipende kujikatisha tamaa. Kama mwenzetu hapa ni msichana mdogo kweli, lakini ndoto yake yeye ni ushonaji na anaipenda na anaifanya kwa moyo wake wote. Hicho ndio ninachoweza kuambia kwa siku hii ya leo. Kwa majina yangu naitwa Victoria Crambo Josephat, natokea katika kanisa la Kishiri Central. Asante.
Asante, lakini siwezi kumwacha mwana YA mwingine ambaye amepambana kweli kushona mkoba mkubwa na kamdogo. Karibu.
Kwa majina naitwa Peruzi Ruben, natoka mtaa wa Isangijo, kanisa la Ihushi. Mimi tulipoanza kushona mkoba, nilianza kushona mkoba mkubwa. Nilipima mkoba wangu ili kuufanikisha, nilipima urefu wa 15 na upana wa 14. Na kabla ya kushona niliweza nilivyomaliza kukata, nilichukua line nikalazia kwenye kipande kimoja na kingine, nikachukua tena na kisponchi nikaweka nikabana pamoja, nikaunganisha, baadaye nikapigilia kuzungushia upande wa huku pote ili kusudi kuhakikisha mkoba wetu hauchengani, ili uonekane kama umeendana. Baada ya hapo nilikata vipande, nilipima inchi 4, inchi 5 kwa ajili ya kuweka zipi yetu hapa. Baada ya hapo niliachanisha katikati, nikaacha inchi 2.5 upande wa kulia na upande wa kushoto. Baada ya hapo nilipata kuunganisha mkoba wetu. Nilipata kuunganisha mkoba wetu na zipu yetu hii nikaiunganisha. Baada ya hapo ikaonekana kwa staili hii. Nilivyomaliza nilipima inchi 2 kwa ajili ya kufunika uchafu. Pamoja na hapo niliweza kupima inchi 4 kwa ajili ya mkoba, upana wa inchi 4 kwa ajili ya kishikio mkanda. Na mkanda wetu tulipima inchi 32, tukaongeza inchi 4 kwa ajili ya kugeuzia. Kwa ndani ya mkanda wetu tuliweka sponge ili kufanya mkanda wetu upate kutuna vizuri. Na baada ya hapo tukaunganisha mkanda wetu nani mkoba wetu ukawa tayari.
Unawaambiaje watazamaji wanaokutazama?
Watazamaji wanaonitazama nawaambia kwamba tunaweza bila kuwezeshwa. Ukijitahidi, ukiona kipaji chako usilale nacho ukaacha kukitumia. Tumia karama yako kadiri uwezavyo.
Kabla haujaja hapa ulikuwa unajua kutengeneza mikoba, kushona?
Kabla sijafika hapa nilikuwa sijui kutengeneza mkoba wowote wala kupima, yani nilikuwa sijui. Nimefundishwa na madamu wangu hapa nikaelewa. Kwa hiyo karibu na wengine tunawakaribisha.
Kwa hiyo kambi hili limekuwa mbaraka kwenu na kwako pia.
Ndio.
Jamani, ndugu watazamaji, ni vizuri mnaposikia kambi la vijana popote pale, mlipie mtoto wako kiingilio pamoja na bima. Anapokuja huku atapata ujuzi mbali.